Kombo Abel kama kawa kama dawa, mimi ndio yule yule, nimerudi tena, mnanijua kama kawaida. Leo tutaongea kuhusu Baphomet, sanamu ambayo inatumiwa na watu ambao wanaamini mashetani na wale ambao ni wapinga wa Kristo. Kwa hivyo si kitu kipya, kilianza kitambo, kilianza na shetani kwa garden. Sasa wameunda sanamu zao za kishetani za kuabudu. Haya, sasa hebu tuzione sasa. Na hiyo sanamu inaitwa Baphomet. Wengi watakuja na macritics, lakini hiyo sanamu ndio mashetani wanatumia siku hizi Amerika, Europe, na I hope haijafika Afrika. Ikifika Afrika, Wakristo wengi wako kwa shida, kwa vile hao watu ni grupu fulani, agenda fulani ambayo iko against Wakristo. Wakristo, always only Wakristo. Sijui kwa nini, there's a reason, that's why wanajua kunaye Yesu alikufa akafufuka kwa dhambi zetu. Ndio maana wengi wao they are always against Christians. That shows already that the God of Christian is the truth. Shetani ndio anampinga, anatumia mizizi yake kwenda kwa watu kumpinga Kristo. So let's go. Mimi huwa siongei sana. Let's go sasa. Haya, tumeingia hapa. Ukiangalia hapa kwa hii block tumeona imeandikwa hapa Baphomet, sanamu ya shetani inayozua utata Marekani. Sasa ukiangalia hii sasa hii ndio sasa symbol ya watu ambao wanaamini mashetani. Unaelewa? Hii ni serious hapa bro. Eh? Sasa ukiona symbol kama hii huko nje ama mtu amevaa t-shirt ambayo ina symbol kama hii, ujue tayari wanaamini mashetani, na wako wengi hapa Europe, hata Zurich wako wengi wanatembea huko, ni vile muwaone hamwajui, lakini wengi wao wamepita hapo. Hebu tuingie sasa kwa story. Rooney Rodil akiigiza Baphomet katika tamasha ya Son of Monsterpalooza 2013 mjini Burbank, California. Haya. Binadamu tangu zama za kale amekuwa akijenga, kuchonga na kuweka sanamu za aina nyingi kwa sababu mbalimbali. Makumbuka pia siku za Moses walijenga ile sanamu ya ng'ombe, wakaanza abudu ng'ombe. Basi sasa ni Baphomet basi. Sasa wanaabudu. Sasa hiyo wameacha ng'ombe, sasa wameingia kwa mabaphomet. Wengine wanaabudu majiwe huko Meka, kuzunguka round round, kuikisikisi, kuirambaramba. Hii sasa ni sanamu ya mashetani, na wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu majiwe meusi. Hebu tuendelee sasa. Baadhi hutumiwa kuwaenzi watu maarufu na kuwakumbuka, na nyingine huabudiwa kama miungu. Ushaona? Hii wanaabudu kama miungu. Kaba inaabudu kama ilitumwa na Allah ikakuja chini. Kwanza mbinguni ilikuwa nyeupe, ikakuwa na dhambi, ikakuwa nyeusi, ikatupwa huko Meka. Sasa hicho kijiwe ambacho kipo kieusi ambao wamesema eti kwanza hiyo ni urasismus. Yaani kitu chochote cheusi ni cha shetani. Kaba ni nyeusi na mara kwanza ilikuwa nyeupe, ilikuwa ina dhambi. Sasa imekuwa nyeusi ina dhambi na bado anakikisi na anakiabudu. Hata mimi hata sioni sense hapo. Lakini hapo kuna urasisi kidogo. Lakini tuendelee, tubaki kwa topic. Kwa muda mrefu hata hivyo imekuwa ni nadra kuona sanamua ambayo moja kwa moja inahusishwa na shetani au ibilisi. Lakini ukifika Marekani mambo ni tofauti. Haya. Marekani mambo tofauti huko. Watu wanabidi wanampenda shetani, wanamrambaramba na mkisigisi. Haya, kuna sanamu moja kubwa ya shaba ambayo inahusishwa na ushetani. Haya, hebu angalia hapo. Hiyo sasa. Hii inaitwaje hii? Hebu tuangalie kama tunaweza ingia ndani ama inachukua long hapa hii. Inachukua long sana.
Haya, unaona katika hiyo pesa ya dola hiyo. Oh, dola dola, tutaka madola. Haya, madola hayo, sanamu ya dola. Chimbuko la Illuminati na dhana kuhusu nguvu zao. Haya, ushaona hiyo. Ukiangalia hapa hii picha ya dola hapa juu imeandikwa Annuit Coeptis, hiyo ni Kiroman. Alafu Novus Ordo Securius, yani hiyo inamaanisha New World Order. New World Order, my friend. Ndio maana unaangalia duniani kuna Europa Union, sasa kuna kuja African Union, kutakuja sasa World Union, New World Order. Haya, amusikii mkiambiwa, mtakuja mtasikia tu. Haya, ni simulizi ya ulaji njama ambayo bila shaka imevuma zaidi kushinda njama nyingine zote. Illuminati ni hiyo ina control dunia, my friend. Ina control hao mapresident mnaweka. Wakitoka tu akienda summit, ukimweka tu president kwa country, tunajua ataanza kutravel. Hiyo kutravel anaenda kutana na watu ambao nyinyi hamuwaoni kwa TV. Nakutana na watu kama hao Illuminati secretly. Na hawaonyeshi kwa TV, hawaruhusi kuingia na kamera. Wanapelekwa secret place. Milango zimefungwa, hakuna curtain. Ndio hivyo, haya tuendelee. Mkiambiwa hata maprofeti mtu yoyote, hata wewe ukipigania sijui geopolitics, utakutana na hao watu. Haya, na utakuwa masamaninio utakuwa ma marionette. Haya, tuendelee. So, ni simulizi ya ulaji njama ambayo bila shaka imevuma zaidi kushinda njama nyingine zote. Ni wachache sana ambao hawajawahi kusikia kuwahusu Illuminati. Haya, huaminika kuwa kundi maalum la watu ambao hudhibiti masuala na uongozi wa dunia. Ushasikia? Hii Illuminati inaongoza dunia, my friend. Unaona? Sasa usiingie Illuminati, ni ya kishetani my friend. Hapo utauza, ukiuza tu hiyo roho yako kwa shetani, shetani airambe rambe, aikisikisi, achezecheze ndani ya roho yako, alafu aingie kwa ubongo, basi we kwisha. Hata yani si kuisha, bado kuna kamlango ka Mungu kako wazi kana kungojea. Lakini tuendelee. Na inasadikika kuwa hufanya shughuli zao kisiri, kudhibiti kila kitu na kuunda utawala mpya wa dunia. Haya, ushasikia utawala mpya wa dunia wakuja huo, ambao itakuwa one world government, one world economy, one world president. Itakuwa na president moja dunia nzima. Sasa hivi tunakuja hapa ma European sijui nini na nini na nini na nini, itakuja in future kutakuwa tu na president moja, government moja, skuli moja, hospitali moja duniani ambayo ita control kila kitu, mpaka mifupa yako, nyama yako, nyire yako, 100 billion nerve system ya brain yako yote itakontroliwa na mawaya na makompyuta na kila kitu. Hiyo inakuja. Haya, mimi nawaambia sasa hivi video hii video nafikiri one day mtasema, lakini huyu jamaa kuna video fulani kuna mtu aliongea haya mambo na tunaanza yaona. Haya, tuendelee. Kwa wengine wamehusishwa na utajiri na ghafla ambao si wa kawaida. Ukitajirika haraka, kunao bila shaka watakaodai kwamba umejiunga na Illuminati. Wengi wao ni kweli. Haya, wajua sisi watu, mtu kama mimi kileta information kama hivi, wengine watu kwa hii video ambao wanaangalia wataona mimi ni mwendazimu, sijui akili yangu sijui iko vipi, na wanajijua wenyewe na wananisikiza hapa na wanajua wataongea hivyo baada ya hii video. Haya, tuendelee. Je, kuna ukweli wowote kuhusu wasiwasi huu? Kuna kundi la watu wanaofanya vikao vya siri kupanga njama na kuitawala dunia na pia jifaidi wenyewe kwa pesa na utajiri. Simulizi hizi na umaarufu wa Illuminati zina ukweli wowote? Wasiwasi huu kuhusu kundi linalopanga njama ya kuweka utawala mpya duniani ulianza miaka 1960. Aya, 1960s wajua kulikuwa pia na hii movement inaitwaje hii movement? Kulianza hizo ma movement.
Ma movement za yaitwaje movement hii ilikuwa ma 1960s. Sijui inaitwaje, nimesahau jina. Sijui mweza mnikumbusha kwa comment. Kuna movement fulani ilianza 1960s. Eti wa ninio wafanye wa legalize grass, wa legalize ninio, kila mtu ana right. Alafu hiyo movement sasa wakaanza ma movement zingine za homosexual, za LGBT. Hizi ma movement zimeanza basi, ma Illuminati wana find out hizi ma group ma movement ambao mwaziona hapa kwa TV na kwa government, wanaenda mpaka kwa government. Hii ni Illuminati na founder inalipa. Wana pesa sana hawa watu. Sasa wanalipa hizo ma movement zitokee barabarani, wanatumia vijana vijana 20 30s, mademo mademo 20 30s, wanaanza kuwa feminist, wengine wanaanza kuwa sijui kuchukia wanaume, sijui kwa vile walikosoa na mmoja. Sasa wanaume wote ni same, ni madogi. Alafu kuna wanaume wakiona wanawake sijui nini, wanawake wote ni malaya. Ushaona? Sasa kuna movement ambayo inakuja hiyo ina brainwash society. Na kitu ambayo ina control society ni Illuminati na Freemasons. Hakuna watu wengine ambao ana Rothschild. Au hiyo ndio family ina control country yako. Hata kama unaona wewe una control, ina control financial country, financial ya country yako iko kwa mikono ya family moja tu ya Kiyuda ambayo inaitwa Rothschild. We, jifundisheni, nendeni kwa Google mkanini, wacheni hizi ma video mazifanya za kitotototo za kijingajinga. Hii ni something serious. Eh? Na hii video afai iende viral kama kawa kama dawa, si unajua? Haya. Kwa hivyo ma 1960s ndio ma movement zilianza za kubrainwash society. Nielewa eh? Haya, tuendelee. Turudi nyuma hapa, mnaweza enda mkaendelea. Sana kutokana na ubunifu wa watu fulani. Kwa hivyo mnaweza kwenda mkaendelea hapa. Hebu tumalize hapa. Kuenea kwa habari hizo kunatoa viashiria fulani kuhusu jinsi binadamu walivyo tayari kuamini mambo wanayoyasikia au kuyasoma kwa urahisi sana. Aidha, kunaweza kutoa funzo kuu kuhusu taarifa na habari za uongo ambazo zinaenezwa matandaoni siku hizi. Haya. Sasa turudi hapo, ukiangalia hapa kuna wanawake ambao ni mafreemason. Sasa cheki hawa hapa. Hawa hapa. Haya. Hebu turudi. Ushaona? Hawa ma Freemasons hawa. Hao ndio ma Freemasons na kuna ma Illuminati. Hao ni kama ma 33 degree. Sasa kuna yule katika Illuminati kuna ma degree. Kuna 33 degree yule ambayo yuko juu. Ndio maana ukiona pyramid alafu na macho hivi. Unaona? Unaona pyramid alafu kuna unaona watu wanafanya hivi. Lakini hawajui hiyo wanamaanisha ma Illuminati na mashetani. Alafu wengine wanasikiza music, sijui hip hop, wakiona sijui Jay-Z anafanya hivi, sijui nini na nini, wanaona ni entertainment. Ah, my friend, nyinyi hamjui what is going on secretly. Kuna watu wanaongea na numbers, si na letters anymore. Hapa ni wisdom hapa, kuna ujinga. Kuna watu hawaongei na maneno, wanaongea na numbers. Number 1 inamaanisha something, number 2 inamaanisha something, number 3 inamaanisha something. Hiyo ndio secret language today. Hawatumii words anymore, kwa vile words watu wataelewa haraka. Sasa watu wakitumia ma numbers, numerology. Nendeni Google muandike numerology, mkajifundisha hapo. Hapa ni mambo za si mambo, mimi huleta mavideo za si za kijinga hapa. Unaelewa? Sasa nendeni mka Google numerology. Hiyo ndio wanaongea siku hizi. Ma politician wakubwa kubwa wa smart people wanatumia numbers. Wanaongea na numbers. Ma Illuminati pia. Hebu tuendelee hapa. Wanawake wa Freemason wamekuwa wakigongamana kwa zaidi ya miaka 100 sasa, wakifanya matambiko na sherehe sawa na wenzao wa kiume. Kuna wa kiume na wanawake, lakini si watu wengi wanaofahamu kuwepo kwa kundi hili. Sasa tunaweza kukufahamisha zaidi kuhusu shughuli Za Freemasons hawa wa kike baada ya kipindi cha redio cha Victoria Derbyshire cha BBC kuruhusiwa kuzungumza nao. Haya, huyu Freemason nafikiri aliulizwa Freemason ni nini? Anaulizwa mmoja wa viongozi wao ambao huitwa Master Gunge katika kongamano tukufu la jumuiya ya Freemason wa kale. Ni mfumo wa kipekee wa maadili ambao umezingirwa na historia na ishara zenye maana, anajibu Dialazaza Nkela. Haya, huyo ni huyo, nafikiri ndio huyo master sijui nini. Ushaona? Sasa Freemason wako katika kwa madaktari secretly, mnaona werevu werevu hapo eh? Nkela anashiriki katika sherehe ya kipekee ya kumfikisha ngazi. Ushaona? Kuna ngazi ambayo mafreemason wanaanza, unaanza chini, unakuja hapo, unakuja hapa, ni kama pyramid. Freemason unaanza na pyramid hivi. Unaanza na hapa, unakuja hapa, unakuja hapa, unakuja hapa mpaka unakuja hapa. Ukifika hapa unapata imefanywa hivi. Alafu hapa katikati kuna jicho, ndio maana unaona anafanya hivi. Sasa hii jicho wanaiweka hapa hivi. Hiyo ndio symbol yao. Wanaelewa? Afa ujifundishe kama wewe ni Mkristo jifundishe pia, kwa vile unaweza kubrainwashiwa na hii media ukafikia eti ni watu wa Mungu kumbe ni mashetani. Kwa hivyo hata kwa Bible imeandikwa hata shetani mwenyewe anakuja kama malaika wa Mungu. Mafreemason wanakuja hivyo kama malaika wa Mungu. Wanajifanya wanasaidia watu, kumbe wanataka watu waingie katika mtego, alafu waanze kuwaamini. Ndio hivyo. Wewe kama unataka kuwa tajiri duniani, umeambiwa hii duniani ukitaka kuwa tajiri haraka, kauze soul yako na uandike na usaini na damu yako kwa mashetani. Hivyo ndio wanasema mafreemason. Kwa hivyo usitupe tafadhali utajiri, nenda tu fanye kazi normal, fanye kazi yako, kale kale ka pesa kako unapata, kaa nako tu. Usifikirie, usiwahi hata usiwahi kuota ama kufikiria hata ukiwa peke yako nyumbani eti ai mazee, mimi nitakwaje tajiri mazee kama hao wengine naona kwa TV mazee wana magari mazito mazee. Magari mazito bana, hawa watu wamekuwaje matajiri Wamekuwa tajiri kwa only one siku moja ambao walienda wakauza soul yao kwa shetani. Na ukimpatia shetani soul yako, hata ukija kuja hata kuna wengine wanaogopa kujiangalia kwa mira. Mastaa wengi wanaogopa kujiangalia kwa mira kwa vile wanaogopa anaweza ona mtu mwingine kwa mira. Hivyo ndio wanafeel hao marichi unaona kwa TV kwa Hollywood sijui nini. Wengi wao wanaogopa kujiangalia kwa mira, my friend. Wanaelewa? Why? Because wengi wao wameuza soul. Ukiuza soul yako, wajua binadamu ni soul. Binadamu ni soul na mwili. Huu mwili wako ni suti tu umeivaa ambayo itakuwa kaburi baadaye. Lakini hiyo soul haiendi kaburini. Mwili utakufa, soul itabaki. Sasa ukimpatia shetani hiyo soul yako, na Yesu bado hajakuja, my friend, my ladies, sijui wasichana ambao wanapenda kuingia kwa Freemasons, Illuminati, wewe sikudanganyi dadangu, ndugu yangu, wachana nayo mambo. Wachana nayo, sikudanganyi. Wewe angalia TV, sijui nini, unaona watu marichirichi hapo, music wanafanya na magari makubwa makubwa, wanatupa pesa juu ya hewa, sijui nini na nini. Hujui what is going on in there. Wewe utakuwa kaa wao. My friend, usione hapa naongea ujinga. Kaeni kaeni ninio, kachukue Bible usome. Tafuta Mungu, wachana nayo ujinga. Usi mwili wako we, hiyo kile kitu sijui utajiri ukifa utauacha hapa hapa. Wewe ulizaliwa maskini, hakuna binadamu alizaliwa tajiri. Kila mtoto ambaye amezaliwa leo alizaliwa tuputupu bila pesa mkononi, wala bila gold mkononi, bila chain, bila gari. Ulizaliwa bila gari, bila nyumba, bila chochote. Ulikuja hapa empty, ulikuja mjinga, naked na mtoto na una pesa.
Alafu baadaye ukifa utaenda hivyo hivyo. Hata useme sijui zile pesa zako utaweka kwa kaburi utazitumia viaje? Si watu watakuja wabomoe hiyo kaburi yako wachukue hizo pesa. Unafika wenye shida watakuja wabomoe hiyo kaburi yako, wachukue hiyo pesa ambayo unasema pesa zangu zote nikifa weka kwa kaburi yangu. My friend. He, haya. Kombo Abel, hiyo ndio message. Mnaweza kuendelea hapa. Kama kawa, mnaweza kwenda kuendelea kama kawa kama dawa. Kombo Abel naachia hapo. Let's go. Yesu ndio the only way mbinguni. Let's go.